Bana, wanakuambia ukistaajabu ya Musa basi utakuja kuyaona ya Firauni. Lile kanisa la Kiinjili la Kilutheri Afrika Mashariki KKAM lililopo Ubungo Kibo jijini Dar es Salaam, ambalo kwa wiki 3 lilikuwa limetumiwa na waumini wa kanisa wa KKAM na waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Josephat Gwajima kufuata ibada, limebomolewa na kuvunjwa kabisa, ambapo mpaka hivi sasa waumini wanaabudu nje kabisa. Bana, itakumbukwa Jumapili iliyopita jeshi la polisi lilikuwa limeimarisha kwelikweli ulinzi katika eneo kubwa la Ubungo, ikiwemo kuzingira kanisa hilo wakati waumini wakifanya ibada, hatua ambayo ilijiri baada ya jeshi hilo kuta ovyo kwa kundi la watu ambalo walikuwa wakitokea KKAM na mabango baada ya ibada wakidai haki yao ya kuabudu kufuatia kufungwa kwa kanisa la Ufufuo na Uzima la Askofu Gwajima kupelekea waumini kutawanywa kwa mabomu kwa wiki 2 mfululizo, huku waumini wengine wakikamatwa akiwemo mchungaji wa kanisa la KKAM. Waumini wa kanisa la Gwajima kwa zaidi ya wiki 2 sasa walijumuika na waumini wa KKM wa ushirika wa Ubungo Kibo, na ambalo ni kanisa rafiki na lililo jirani na kanisa lao ambalo lilifungwa, ambapo kwenye ibada ya Jumapili iliyopita miongoni mwa waliohudhuria ni naibu katibu mkuu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima Askofu Maximilian Machumu Kadutu maarufu Askofu Mwanamapinduzi, ambaye aliwasili waumini kutobeba mabango wala kufanya vurugu, huku akiomba polisi kutorusha mabomu, kauli ambayo ilizaa matunda na ibada ikakamilika wakiwa na usalama, waumini wakarejea makwao bila kupigwa na polisi. Bado haijajulikana sababu ya kanisa kuvunjwa na aliyevunja ni nani, lakini majirani wa eneo ndio wamesema limevunjwa juzi Ijumaa. Tunaendelea kufuatilia na zidi tutakuja kuwapa updates ya kitu ambacho kinaendelea pale Ubungo Kibo. Lakini kwa lile kanisa ambalo lilikuwa linatumika na waumini wa KKAM na waumini wa kanisa la Gwajima ambao walikuwa wamevunjiwa, kanisa lao limezuiliwa kwa muda sasa. Taarifa ni kwamba limeshavunjwa na mtu ambaye amelivunja bado haijulikani. Kwa hiyo huu mvutano utakuja kuisha kwa namna gani hatujui. Lakini endelea kwa karibu na Locha Media, tutakuwa tunakuletea updates. Usisahau kutufollow katika peji zetu za Instagram, Facebook na Twitter kwa @lochamedia.com. Itakuwa unaendelea kujipatia updates kila itwapo leo. Bye bye.